Bana, mambo vipi Instagram, Nisher hapa. Kuna kitu nataka nieleze kuhusiana na Arosto, hii video ya Arosto. Hii video ya Arosto, kwanza naomba nieleze kabisa kwamba mimi huwa ni mtu ambaye siongeagi sana. Yaani hata hii yenyewe nitazifuta zote hizi video. Mimi sio mtu mwongeaji sana, lakini kwa sababu imenibidi, kwa sababu sipendi dharau. Yaani hicho ndo kitu ambacho sikipendi. Nilishaongeaga hii hata kwenye mkasi nikasema sipendi dharau, sawa? Kwa sababu mimi mtu anaweza akaniangalia akaniona labda Nisher wakishua sijui nini, anatokea kwenye familia fulani au hivi sijui ana maisha gani, kwa hiyo basi anaamua basi kunifanyia vitu vya ajabu ajabu. Mimi sipendi, sawa. Hii video ya Arosto, kwanza idea kabisa, mwaka jana baada ya kwamba nilikuwa break muda mrefu, mwaka jana mwezi wa 12 nimenyanyua simu nampigia G Nako ya G Nako wa Weusi. Nikamwambia mwanangu, kuna nyimbo yenu nataka kuifanyia video. Unaona bana. Kwa mimi nikampigia G Nako simu nikamwambia bana, kuna nyimbo yenu fulani inaitwa Laini, nataka niifanyie video. Nimeipenda sana, umeifanya na Nikii wa Pili hivi nzuri sana. Nikampigia, akasema poa, akanitumia, nikaisikiliza, nikaipenda, yani ni nzuri. Nilishaisikia kidogo lakini nikataka niisikie tena, akanitumia tena. But then akaniambia kuna nyimbo nyingine ameirekodi kwa studio anaimalizia ananitumia, akanitumia, nikaisikiliza, nikaielewa zaidi, nikamsikilizisha hata girlfriend wangu, mchumba wangu akaisikiza, akaipenda, wote tukaifeel sana hiyo nyimbo ambayo ni Arosto. Nikamwambia basi tufanye hii, akaniambia hata mimi naona tukifanya hii itakuwa fresh. Nikaingia na management yangu nikawasikilizisha, tukaingia gharama, tukajichanga, nikamuita G Arusha, yeah. G ni mwanangu sana na namrespect sasa hivi na kurespect bro, lakini kulingana na hichi kitu kiukweli sikubaliani, sijapenda. So nikamuita Arusha tukafanya hii video, nimeigharimia shilingi milioni 3,900,000 za kwangu mwenyewe mfukoni, na I bet hakuna hata mtu kwenye hiyo set alikuwa anajua. Ushaona bana, milioni 3,900,000 za kwangu mwenyewe. Nikamwambia G, okay fine, mimi nitafanya hii kazi kwangu mwenyewe kwa sababu nataka kurudi, umenielewa? Kwa hiyo nataka nirudi kwa punch kubwa. Nikamuita, amekuja yeye, labda kama alitumia gharama labda ni kutoka Dar kuja hivi Arusha, pamoja na kulipa wenzake kukaa hotelini, pamoja na kulipia chakula on set na usafiri labda na vitu vingine, pamoja na watu wao wachache extras, unajua hivyo. Lakini vitu vingine vyote niligharimia mimi, timu yangu, watu wangu, kila kitu, paka makeup artist, kila mtu nilimlipia mimi kwa pesa zangu mwenyewe. Sawa, nimefanya video, nimeshoot, nimeedit on time, imeisha on time. Ilikuwa itoke Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa pili. Nikawa upset fans wote kwa ajili ya kwamba Weusi waliniambia kwamba wakina G wakaniambia kwamba video haifai, haijatisha, haijatisha, haina kitu chochote, yani ni ya kawaida sana. Ndio kitu walichoniambia. Kwanza kabisa ijulikane kwamba mimi nilikuwa nimepanga kutoa video zangu zote tatu kwa wakati mmoja siku hiyo, kwa sababu nilikuwa narudi kwenye game, kwa sababu nilikuwa nimeweka break kidogo. So nikawa nimepanga kutoa video zangu tatu. Ilikuwa ile nimebadilika, ile ya Laila, ile The Voice Fairy ya Hoi Hoi pamoja na Arosto, zilikuwa zitoke zote kwa wakati mmoja. G akakataa, akasema hicho ni kitu ambacho sitakipenda. Mimi nika respect, unajua, kwa sababu ni G ni mwanangu, sio? Kwa mimi nikapenda tu kwamba tufanye vitu kuridhishana wote tufurahi. Nikakubali. Nikamtumia sample, sample kaicheki, feedback ambayo hakunipa yeye direct, mimi niliipata kwa mlango wa nje. Sawa? Nikaambiwa kwamba jamaa wamecheki video, wamesema haijatisha. G baadaye anakuja kunijibu tu ile ile asiniumize, akaniambia tu bwana mwanangu, mbona naona kama haijatisha sana, mbona kama ya kawaida, mbona kama haijatisha, yani hamna kitu chochote, yani video ya kawaida. Hicho kitu kikani upset. Nasema kwamba hicho kitu kilini upset kwa sababu mimi sijazoea kupata comment ya design hiyo ya kucrash program au kazi niliyofanya moja kwa moja. Yani mtu labda ataniambia labda Nisher, kwa nini tusirekebishe kitu fulani, kwa nini tusifanye hivi? Lakini mimi feedback nilipata moja kwa moja ya direct, ya bila ya kusijui chakachuliwa. Niliambiwa bana, video haijatisha, video ya kawaida. Nikasema okay, kwa hiyo tunafanyaje mwanangu? Kwa sababu tumeshatumia gharama na gharama ni za kwangu mimi. Alafu unajua kuna kile kitu ambacho kwa mfano mtu akiwa amefanya, umemsaidia labda au umefanya kitu kwa gharama zako wewe mwenyewe, lakini kitu chake hachukulii, aone uchungu. Lakini kama ingekuwa ni yeye mwenyewe ametoa hela yake mwenyewe mfukoni, anaona hata kama kitu basi anakiona kiko sio sawa sana, anakinyamazia. Lakini kwa sababu Nisher ndo katoa, bwana, video haifai mwanangu, au sio? Yaani haifai bwana mwanangu, video hii haijatisha, pole kaka. Kwa hiyo yani mimi niwe nimekula hasara. Ya? Hicho kitu mimi sikukipenda. Baada Baadaye nilichofanya nikaamua tu nikamuuliza G, okay, sasa tunafanyaje hii issue imeshakuwa hivi, mmeshaona kwamba hampendi video na nini? Akasema hem, ngoja hebu rekebisha kitu fulani fulani fulani, toa clip fulani fulani fulani. G huyo ananiambia, then nitumie ikiwa final vizuri. Nikamwambia kwa sababu ile sample ilikuwa haina hata rangi, haina kitu chochote. Nikamwambia ngoja nikutumie final ambayo ina rangi na kila kitu, kila kitu kiko sawa, umenielewa? Nikutumie afu uangalie. Nikamtumia kupitia email. Nikamtumia email, nikamtumia video ikiwa kwenye 4K quality, which is the highest quality on the market sasa hivi, sio? Lakini unfortunately kwa G akashindwa kuifungua kwenye laptop yake, sijui computer whatever, sijui kwa nini alishindwa. Inawezekana labda ilishindikana kusoma data kwa sababu labda faili ni kubwa, sielewi. Lakini mafaili ya 4K huwaga ni makubwa kwa wale wanaoelewa, madirector wote au mtu yote anayejua videos, ni makubwa mafaili yale. Baada ya kuona hiyo kazi inashindikana kuona kwa G kupitia email, nikaamua tu ni labda nifanye nitume kwa private link kwenye YouTube, kwa sababu pale unapopost kazi ziko option tatu. Unaweza kupost kama private au kama public, au unaweza kumpostia mtu kama unlisted. Inamaanisha ile link unaicopy then unaipaste kwa mtu, unamtumia mtu directly, yeye mwenyewe anaiona bila mtu mwingine, ambayo ndo watu wetu hata nje wanafanya hivyo. Unakuta mtu yuko South Africa anaituma huku kazi, unaiona wewe mwenyewe bila mtu mwingine, kuliko kwenye email, maana mara nyingine email inazingua. Nikamtumia G, nikamwambia lakini ukimaliza uniambie ili niweze kuifuta kwenye YouTube, lakini hakuna mtu yoyote kwenye public aliiona. For some reason zinapita dakika kadhaa na kuja kuiona hii kazi ipo kwenye YouTube, kwa sababu G aliniambia anataka kuiangalia hii kazi yake na timu yake waiangalie. Sasa for some reason mimi sijui nini kilitokea kiukweli, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijui, lakini sielewi ikaonekana. So for some reason hii kazi ikawa iko online, sawa, ikawa kama vile imeleak, yani kwa style fulani ambayo haijulikani. Nikamuuliza G like, vipi tena, mbona hii kazi iko online, mbona naiona Instagram? Nikamtumia na clip, akaniambia ah, biashara imeisha. Sasa mimi nashangaa, yani kwamba ina leak vipi? Yani sijaelewa, kwa sababu nimetuma private link na ni kwa G peke yake, na mtu aliyeiona ni mimi, kwa sababu mimi kwanza ile nilimtumia tayari, mimi nimeshaiview kama mara 20 hivi, kwa sababu nilikuwa naangalia clip zote kama ziko sawa, mara nyingine inagoma, inabidi niirudie tena. Kwa hiyo ikawa imeandika pale views kama views 20 au 17, 18, I don't remember vizuri, lakini iko hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo akasema labda wewe utakuwa umeileakisha kwa sababu tayari ina views, lakini mtu anayejua hizi kazi hata ukiupload pale, kama ukiangalia mara moja mbili tatu, inaandika pale kwamba umeview hata kama ni private. Kwa G akasuspect kwamba mimi nimeileak ile kazi, rafiki yangu. Baada ya hapo kilichoendelea, wakati na consult na G kujua kwamba sasa tunafanyaje, G akaniambia biashara imeisha, sijui nini, mambo hayaeleweki tena, ikawa kama vile imeacha kwenye dilemma. Video hiyo ambayo nilimtumia hiyo final kuicheki, ambayo ilikuwa haina final audio. Kwa hiyo mimi ni producer, hata kama ningetaka kuileak, kwa mfano, hata kama ningetaka kuileak kazi, siwezi kuleak kazi ambayo haina final audio, kwa sababu ile final audio aliniambia atanitumia kutoka kwa producer niweke kwenye timeline, then ndo tuipost sasa official. Lakini ile video ambayo iko leaked iko YouTube sasa hivi, hata ukienda ukaandika Arosto inaonekana hiyo Arosto ambayo ina quality mbaya, final hiyo sio final audio, huo sio mziki final. Sawa. Kwa hata kama ningetaka mimi kuleak kwa tamaa zangu, kwa mfano labda tunataka kazi itoke, labda siwezi, kwa sababu mimi ni producer, naelewa kabisa kwamba huu mziki sio, unaelewa? Kwa mpaka nipewe final ndo tuitoe. Sasa mimi G mpaka sasa hivi ana suspect kwamba mimi ndo nilileak ile kazi. You understand hicho kitu? Imagine naambiwa hatuwezi kuirelease kazi, naambiwa kwamba umeshaileakisha kazi, naambiwa kwamba yani tayari umeharibu kila kitu. Mimi ndo alama zote mimi napewa, imagine. Nikamwambia G, okay, sasa tunafanyaje mwanangu? Kwa sababu mimi nimetoa kazi na mimi siwezi kuleak kazi ambayo kwanza haina final audio. Mimi ni producer bro, sawa? Na siwezi pia kutoa kazi nikaileakisha kazi ambayo nimeigharimia kwa gharama zangu na nataka nione inapata results nzuri. Sijui unanielewa? Ingekuwa ni yeye ameifanya kwa gharama zake, then mimi nimeileakisha, hicho kitu kitakuwa kina make sense. Lakini imagine wewe umetoa pesa kwa bidhaa yako, then wewe mwenyewe uharibu eti tu kwa manufaa yako. Yaani wewe utakuwa ni punguani mmoja mkubwa sana duniani. Sijui umenielewa? Basi G tukawa tunaongea ongea hapo kidogo jinsi ya kuiboresha kazi, akaniambia labda turudie rudie part fulani fulani. Nikamwambia sawa, hata tukirudia itabidi wewe ugharimie, kwa sababu mimi tayari nishatumia gharama kubwa, na mimi kwa upande wangu sioni kama ina tatizo, lakini G hakupenda. Sasa bwana, cha kushangaa leo Naamka nimeposti vitu vyangu tu kama kawaida nini, niko fresh na washikaji. Ghafla natumiwa posti fulani ambayo ameposti Hanscana kwamba Arosto ameidirect yeye sijui nini nini, afu kuangalia clip vizuri naangalia mbona ni video mpya. Sawa, mi sina matatizo na video mpya, sina matatizo na Hanscana. Hanscana anafanya kazi yake vizuri huko aliko, na mimi nafanya vizuri na watu wengine wanafanya vizuri, mimi nafurahi. Sawa, mimi sina tatizo. Mimi tatizo langu ni kwamba nimetumia hela yangu 3,900,000, sijarudishiwa na naambiwa kazi mpya inatoka. Sawa, video yangu mi iko tu, hawatu hawajawahi kuiona ile final ambayo ina final music, ina final color, ina final editing, final cuts, kila kitu kiko final. Hawajawahi kuiona, wameiona tu ile mbaya ilionekana kule sample. Then mimi naambiwa kuna video mpya inatolewa leo, then sijarudishiwa hela. Unaona? Kwa hiyo akaniambia kurudia kwa gharama zake hataweza kwa sasa hiyo, kwa sababu aliniambia kwa kauli yake mwenyewe akaniambia sina hela sawa ya kurudia, lakini siku nikiwa na hela nitairudia hii video. Hakuniambia kwamba atairudia na nani wala nini, lakini aliniambia tu atairudia hii video. Sawa, mimi kwa akili yangu nikajua okay sawa, sasa mimi sijui hata kama atairudia na mtu mwingine. Sawa, lakini mimi nishatumia gharama zangu, nani atanilipa? Kwa sababu mimi huwaga nafanya kazi, natoa kazi, nikitoa kazi ndo gharama zangu zinarudi, kwa sababu watu wanaiona, watu wanitafuta, nafanya kazi zingine, hela yangu inarudi hata kama nimefanya kwa gharama zangu, unanielewa? Je, alivyoniambia hivyo basi hiyo issue kama imeishia hapo, nikaambiwa tu usitoi kazi, ukifanya hivyo sisi sio washikaji tena. Nilipigiwa na wakili wa Weusi anaitwa Teddy. Akaniambia ukitoa hii kazi wajamaa wamesema kwamba wewe utakuwa sio mshikaji wao tena. Mimi nikaheshimu, nikanyamaza kwa sababu naheshimu Weusi sana, ni watu tumetoka nao mbali, nikaheshimu nikatulia. Nilichokuwa naomba ni kitu kimoja, ili nisiongee sana maana tayari nishaongea. Nimeongea na G kistaarabu kwenye messages, nikamwambia bwana mwanangu, hii video mkiitoa hatutaelewana, kwa sababu mimi mlishaniambia hii video waliofanya na Hanscana, namaanisha kwa sababu mimi walishaniambia kwamba mimi nitulie, nikaelewa kwamba hii issue labda wananyamazia, labda wanajipanga ili tuje tuirudie wote, au sijui inakuwaje, lakini sijapewa feedback yoyote. Nilichoambiwa tu nikae kimya, wakili wao waliniambia nisiposti ili tuendelee kuwa washikaji, na mimi sina tatizo na hilo, sawa. Lakini nimeshatumia pesa ambayo haijarudishwa, haijarudi kwangu, kwa mimi kupata wateja au kwa vyovyote vile. Mimi ninachoomba hela yangu irudishwe. Kama hairudishwi, mimi leo si wanazindua hiyo video hiyo waliofanya na Hanscana. Mimi hapa natoa ile video final ambayo nimefanya mimi hapa na wao, ambayo ina final music, ina final editing, ina final kila kitu, sio sample, ina final na ni high quality 4K, sio? Naitoa leo hii. Kila kitu kipo, receipt zipo, mbitu nimelipa, sawa, ni hela yangu, it's my money. Mimi na management yangu tumejichanga kwa ajili ya kufanya hii kazi, sawa. Ni mbaya, haijatisha, it's okay, sawa. Mimi sitaki kujaji sana mtu anavyoona, unajua sio kila mtu atapenda kazi yako, ila mimi nimetumia pesa yangu, that's my money, sawa, ni jasho langu mimi hapa. Nachokiomba ni kwamba either pesa yangu inarudi kistaarabu, au mimi naposti hii video ili kila mtu aone final, kila kitu kilivyo final na iko vizuri na ni 4K quality, itakuwepo kwenye account yangu kwenye YouTube. Hivyo hii kesi hiyo imeisha, sawa. Hiyo ya kwao ipate views wamefanya na Hanscana, sawa, sikatai. Vyovyote watakavyosema watu wa judge wenyewe. Mimi nataka mashabiki nyie mjaji wenyewe. Mimi sina tatizo na mtu, ila mimi nimetumia pesa zangu. Mimi pesa zangu nani anazirudisha? Kama wao hawana, mimi nataka tu tumalizane kwa staili. Unajua mimi tatizo langu nalijua, sio kwamba silijui, nalijua. Tatizo langu mimi huwaga nanyamaza, na nikinyamaza huwaga nadharaulika, naonekana huyu jamaa hajui kuongea, kwanza wakishua anajisikia, unajua zile. Yaani naonekana kama mtu fulani siezi Uswahili kuongea ongea. Mimi Mswahili vibaya mno, ni kwamba tu basi tunaamwaga kunyamaza sometime, kwa sababu kunyamaza pia ni hekima. Lakini hili limenikwaza kwa sababu Weusi ni watu na waheshimu, tumetoka nao mbali, ila kwa hili nimeshindwa kuvumilia kwa sababu 3,900,000 ni pesa yangu. Arosto video iliyotoka ya kwanza nimetumia shilingi 3,900,000, sawa sawa na asilimia 98 ya gharama zilizotumika kwenye hiyo video yote, hiyo project nzima. Asilimia zilizobaki zote ni asilimia walizotumia Weusi pamoja na kampuni yao pamoja na kuwaleta kina G na kufanya vitu vyote hivyo. Lakini mimi ninachoomba gharama yangu irudishwe, au mimi na post video. Yaani mimi hilo tu, sitaki shida.
Mimi tatizo langu nalijua, sio kwamba silijui, nalijua. Tatizo langu mimi huwaga nanyamaza, na nikinyamaza huwaga nadharaulika, naonekana huyu jamaa hajui kuongea, kwanza wakishua anajisikia, unajua zile. Yaani naonekana kama mtu fulani siezi Uswahili kuongea ongea. Mimi Mswahili vibaya mno, ni kwamba tu basi tunaamwaga kunyamaza sometime, kwa sababu kunyamaza pia ni hekima. Lakini hili limenikwaza kwa sababu Weusi ni watu na waheshimu, tumetoka nao mbali, ila kwa hili nimeshindwa kuvumilia kwa sababu 3,900,000 ni pesa yangu. Arosto video iliyotoka ya kwanza nimetumia shilingi 3,900,000, sawa sawa na asilimia 98 ya gharama zilizotumika kwenye hiyo video yote, hiyo project nzima. Asilimia zilizobaki zote ni asilimia walizotumia Weusi pamoja na kampuni yao, pamoja na kuwaleta kina G na kufanya vitu vyote hivyo. Lakini mimi ninachoomba gharama yangu irudishwe au mimi na post video. Yaani mimi hilo tu, sitaki shida. Kwanza kabisa nakumbuka hata meneja mwenyewe wa kwangu baada ya hiyo video hiyo siku yetu tunashoot akaniambia kabisa on set pale, Nisher najiuzulu kwenye kampuni yako hapa hapa sasa hivi, kwa sababu yani nimechoka. Mvua ilikuwa inanyesha, tulikuwa tumepanga vitu vingi, tulikuwa tumepanga tushoot nje ukiwa na mwanga mzuri kabisa, mvua ikanyesha, jua limekuja kuwaka baadaye jioni, jua linazama na wakati ishakuwa giza giza, kwa hiyo tusingeweza kushoot, na tulikuwa na watu wengi, na idea ya kuwa na watu wengi, that was my idea. Storyline tulichangiana ideas mimi na G, isipokuwa video kuwa na watu wengi, ile element ya kuwa na watu wengi kwenye hii Arosto video, that was my idea. Mimi ndo nilimwambia G nahitaji watu karibu 50 kwenye hii video, na kitu hicho hicho kimejirudia kwenye hii video ambayo amefanya na Skana. Sasa mimi sina matatizo na hizo ideas na nini na nini, maana siku hizi hata wasanii wananipigia simu wananiambia Nisher naomba idea sijui nini. Mimi sina matatizo na hiyo. Mimi ninachoomba ni hela yangu irudishe au mimi na post video. Yaani nimeshachoka kiukweli, yaani sina maneno mengi zaidi hapo.